Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana kupitia nafasi zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video moja hapo inaweza kupostiwa kwenye peji moja hapa ya udaku ikimuonyesha mme wa Zari the Boss Lady akiwa na watoto wa Diamond Platnumz, manake wakiwa wanapiga story mbili tatu. Na hapa watu wengi wa Tanzania wakionaga mambo kama haya wanajisikiaga vibaya mno. Wanaanza kusema kwamba oh, mara watoto watamsahau babao. Hapana bana. Unajua kwa umri ambao ukishafikisha Tiffah, umri ambao umeshafikisha Nillan, halafu pia babao anajulikana sana. Ambao huwa tunasaulika ni sisi, Yaani sisi ambao hatuna jina lolote, hatuna umaarufu wowote, alafu mtoto wako ameenda na mamake, lese imeshakosana, mtoto akaondoka na mamake, akaenda kuishi kule mbali, mama akaenda kuolewa, alafu yule baba akawa na wajali kweli kweli, akawa anawapenda, basi ndio ujue kabisa yule mtoto anaweza akakusahau. Na kama ulimchukiza mamake na mtoto wako, akawa hata mama hataki kukuzungumzia kabisa, hata kumwambia chochote kuhusiana na wewe, basi ujue ndio umempoteza mtoto hivyo. Lakini kwa watoto kama wa Diamond, Tiffah pamoja na Nillan, ni kitu ambacho hakiwezi kutokea. Kwanza Tiffah anampenda babake sana, alafu pia sio kumpenda tu, babake ni maarufu sana Afrika na duniani. Kwa hiyo popote anapokuwa Tiffah, anapokuwa hata shuleni, watakuwa wanamwambia bana, babako si ndio Diamond, babako si ndio Diamond, unajua zile. Kwa hiyo huyu Shakibu anakuwa hana nafasi tena. Ila mashabiki wa Diamond wakamwambia kwamba hivi wasije wakamsahau Diamond Platnumz, Simba la Simba. Simba mwenyewe anaimba kila siku, namuomba Mola amlinde Tiffah TTT, siku akifa si Tiffah zidi kung'ala TTT. Unajua zile. Sasa tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa, alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments wa Tanzania baada ya video ya Tiffah, Nillan pamoja na babao au tunamuita stepfather akiwa pamoja na watoto hao.
Oh, and they don't know what I be doing for love. And everything on time. And they know what I be doing for love. And everything on time.
Kama kuangalia basi kwamba mume wa Zari na baba watoto watano, mume wa Zari na baba wa watoto watano wakiwa kwenye mazungumzo, basi hapo kute wanamemelea mama yao kwa baba. Wanamsemelea, alikuwa anamaanisha wanamsemelea mama yao kwa baba, msimuonyeshe hii video Diamond. Kwamba jamani hii video lakini mnaiona, msimuonyeshe Diamond, akiona tu huenda anaweza kafuata watoto wake. So kama sasa naona wameweza kunipanda kichwani, inabidi nikachukue wanangu nikae nao mimi mwenyewe hapa hapa Tanzania. Wasi kwamba jamani, baba huyu ana shida kweli kweli. Unawezaje kuwa mwanamke ambaye ana watoto watano alafu wewe hauna hata mmoja? Ya kwamba unaingia golini, unaingia uwanjani, tayari timu moja na goli 5, alafu wewe ndio uko bila bila. Mnaanza, hiyo inaitwa ni handicap. Kwa hiyo mwenzako anaingia na goli alafu mnaanza kufukuziana sasa. Kama una uwezo mkubwa sana, manake inabidi uweze kumfunga goli 6 ili umshinde. Yaani manake anaishia 5, yeye mzuie asiongeze goli, lakini pia wewe uongeze goli ziwe nyingi zaidi. Wasikumba jamani, hapa nasemaje, Latifa hata hana shobo naye kabisa, anajua babake mzazi yuko Tanzania. Mwangalie tu Latifa jinsi ambavyo anajiweka mbali na huyu mwamba. Tiffah anamwangalia kijicho upande, wala hana furaha kabisa kwa naye. Yaani Tiffah huyu ni jeuri kweli kweli, na huyu mtoto akija kukua zaidi hapo atamtesa, atawatesa hawa wanaume ambao wanakuja kwa Zari the Boss Lady, watajuta kumkuta huyu mtoto. Ya jamani, ila huko wote, ila watoto wote hao watano jamani, huyu mwamba anaweza kuwahudumia kweli? Wasema very sad. Anajaribu amwachishe kijana wake kula. Okay. Wanasema kwamba na wewe yatakushinda jamani. Sasa Diamond asione, kwani huyo baba anajiba, si ni halali wa Zari, afichwa nini? Huyo Mondi hana, huyo Mondi si ana mwanamke wake na yeye. Sasa kwa nini yeye aanze kujifichaficha Zari, aanze kujifichaficha Zari kwa sababu eti anamwogopa Mondi? Mondi ana maisha yake, Zari pia ana maisha yake kwa sasa. Kila mmoja anapambana na hali yake.
Kwa nyie endeleeni kuongea tu ujinga wenu, lakini Zari hawezi kuogopa chochote. Diamond atake asitake, Zari ndio yupo na mwanaume wake huyo mwingine na anampenda kabisa, wala sio kujaribishia. Wasema jamaa ana kichwa kubwa kama wale dwarf. Si kwa ubaya lakini hapo anaitwa Diamond kiujanja. Wasema kwamba da, huyu jamaa anajitosa kweli kweli. Mbona baba anamwangalia binti hivyo, halafu anakishawishi anakiwasiwasi fani hivi, asije anasema asije, anasema asije akatugusia binti yetu, tutanamana huyu binti aende boarding. Sasa Diamond unasikia? Naona hapa umeandika lakini vitu sijavielewa. Wasa kwamba maisha ni shikamoo, mbona Tiffah mwenyewe amekimbia, ila bana mwana atasema yote. Yaani kiukweli unaenda kuwa mwanamke ambaye tayari ana watoto watano, wewe uko vizuri kichwani. Kula kula bata mzee, wala usiogope maneno ya walimwengu, wanakuivu na wewe. Shangazi yake Esma, Tiffah anamwangalia jicho la dharau kweli kweli, anasema kwamba da, kwa raha zao watoto washamzoea baba yao, akirudi lazima walipoti kila kitu. Ila Zari atakufa kwa magonjwa mengine, sio pressure. Kashajitibia zake Upwilu. Ingekuwa bongo bado mtu angejibembeleza arudiwe, utazani kidude anacho yeye peke yake. Zari asivyo anakula tu bata, anaenjoy na watoto wake na mwanaume yupo naye tayari. T ni watandale kabisa, hilo jicho kama anamwambia tumekuchoka hapa nyumbani. Sasa kwamba hawa watoto hadi wawe watu wazima watajionea mengi sana. Wakija baba wapya, kila kukicha wanaletewa mwingine. Kwa hiyo watajionea vitu vingi ambavyo havijawahi kuonekana vingine. Basi kama anasemaje, huyu mtoto Tiffah inaonekana ni juaji kweli kweli. Anajua anachokifanya. Katoto kajuaji katamshinda muda si mrefu mamake. Wanasema kwamba ya bana, tuendelee kuenjoy jamani, tuendelee kuenjoy. Maisha ndo haya haya jamani, ni full burudani, ni full bata kama lote bwana. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sipatana. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi naomba usisahau kusubscribe kujesha kabisa, unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye inapojaa akibless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Mimi naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye nahakikisha nakuletea taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me again kwa info na updates nyingi zaidi na zaidi. Ciao.